Ni siku nyingine kupitia Global TV Online, mahali pekee ambapo tumekuwa tukikuletea exclusive interview pamoja na vipindi vizuri kabisa. Tumekuwa tukikuletea taarifa nzuri kuhusu matabibu na wataalamu ambao wanatengeneza dawa mbalimbali. Unafahamu kwamba afya ndiyo mtaji. Bila afya huwezi kufanya siasa, bila afya huwezi kufanya shughuli za kiuchumi, bila afya huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu muhimu kabisa, muhimu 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 kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Kuliangazia hili leo tuko na wataalamu kutoka Baycaro. Wao watatuambia leo wametuletea dawa gani ambayo wewe Mtanzania ambaye unatazama Global TV Online itakusaidia kwa matatizo mbalimbali ambayo yanakukabili. Niko na ndugu yangu kutoka Baycaro, atajitambulisha kwa usahihi kabisa majina yake, lakini pia umaarufu wake upo kwenye kitu gani, alafu moja kwa moja tutaenda kuizungumzia dawa ya leo. Habari?
Salama za leo.
Salama. Kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu majina yako kamili.
Ni kweli. Jina langu naitwa Mr. Dr. Muhenga. Naitwa Muhenga. Kwa jina lingine watu wanifahamu kama Baycaro Mnyaru. Naam. Kazi yetu sisi ni kusaidia Watanzania na duniani kote. Nia yetu ni kuhakikisha kuokoa Watanzania katika wimbi hili linalotusumbua la tatizo la mfumo wa upumuaji. Kwa sababu watu wengi wanasumbuliwa sana kuhusu kupata hewa, kupumua, mbavu zinabana, vikohozi, mafua makali. Tangia 2019 ilitokea hii shida, tuliweza kupambana kwa ajili ya kuokoa watu na dawa yetu ya Baycaro hii. Na hii dawa yetu ya Baycaro kuokoa watu ambao walikuwa wagonjwa. Sisi tupo kwa ajili ya kuokoa watu. Dawa yetu kazi yake hii dawa ni kumwokoa mtu hata kama yule ambaye yuko kwenye ICU, anasema anapumulia gesi. Akipata dawa hii akinywa ndani ya dakika 10 analikava, basi hata ile kupumua kwa gesi tena kunaisha vile ile nani wanamtoa. Na hapa naongea mimi mwenyewe, kuna mara nyingi sana kwa watu wakiona vijana wale ni vijana wangu. Leo mtu aliyopo hapa leo ni mimi mwenyewe mwenye dawa ya Baycaro. Nilikuwa na waasa tu wa Tanzania kwamba kuhusu afya, afya ni mtaji na pia kinga bora kuliko tiba. Hii dawa hata ukiitumia kwa kinga tu ukanywa, huwezi kupata magonjwa haya ya tatizo la mfumo wa upumuaji, kwa sababu dawa hii imekuwa ikiokoa watu wengi. Sisemei labda kusema watu wengi waseme natangaza biashara, hapana. Mimi nipo kwa ajili ya kuokoa watu wengi. Wanaijua hii dawa ya Baycaro na ina ushuhuda mwingi, imeokoa watu. Na pia tunashukuru Wizara ya Afya, maana Watanzania wengi wanapenda kujua kama dawa imethibitishwa. Dawa imethibitishwa toka Wizara ya Afya na iko vizuri, ipo clear. Na pia dawa hii kutibu ni muda mfupi, dakika 10. Kwa hiyo Mtanzania ambao tayari umepatwa na hiyo shida ya upumuaji au bado hujapata, tumia dawa hii ya Baycaro kwa muda mfupi, huwezi kupata magonjwa haya.
Watanzania wangependa kufahamu, unajua dawa ni nyingi sasa hivi, kila mtu anatengeneza dawa, labda vitu ambavyo vimetumika kutengeneza dawa hii, kuna kemikali, kuna nini, inatengenezwa kwa vitu gani?
Ni kweli, ni kweli. Wengi wamekuwa wakisema wamegundua dawa nini, lakini naweza kusema kwamba siwezi nikawalaumu sana, kwa sababu nao ni njia ya kufanya nini, ya kuokoa watu. Unajua shida inapotokea duniani kila mtu atatoa dawa, lakini je, ile dawa ni kweli inasaidia watu? Na pia watu katika kuweza kugundua dawa nyingi, nia yao si mbaya. Ni kama vile tumeshuhudia rais amezindua chanjo. Lengo la rais sio baya na nia yake sio mbaya. Rais alikuwa na nia nzuri, mpaka sasa na nia nzuri ni kuokoa Watanzania. Kwa hiyo naweza kuzungumzia kwamba kwanza Watanzania tushukuru Mungu, tuko na Mungu sana. Nakumbuka tangia wimbi la kwanza tulipambana, Mungu alitusaidia. Hili ni wimbi la tatu, tunapambana na Mungu anatusaidia. Kuna wengine wanalia huko, na hata hapa tunasaidia Tanzania na duniani kote.
Naam.
Dawa za tofautiana, unaweza kuna dawa ambazo zina utaratibu, labda kuna mama mjamzito hawezi kunywa, kuna mtoto mdogo hawezi kunywa. Dawa yenu utaratibu wa utumiaji, kuna makundi ambayo hawaruhusiwi kutumia dawa hii?
Naam, kitu cha kwanza cha niweze kujibu, kitu cha kwanza pia kuna swali moja uliniuliza. Dawa hii kitu cha kwanza haina kemikali kwa sababu hii dawa ni ya mimea asilia. Dawa asilia hainaga kemikali. Na pia dawa yetu sisi haichagui, awe mjamzito anatumia, awe mtoto mdogo anatumia. Muda huo ataona matokeo. Kwa hiyo tuseme kwamba Tanzania ina bahati na pia na duniani kote sisi tunawafikia.
Na dawa hii labda mtu anaweza kawa amechoma chanjo kuendelea labda kuongeza kinga mwili, anaweza pia kuitumia, haina madhara.
Na ndio inasaidia sasa.
Okay.
Hata kama mtu amepiga chanjo, ukija kuchukua Baycaro inakusaidia. Yaani ndio mambo yanakuwa safi, unakuwa vizuri zaidi. Hii dawa inaitwa Baba, ni dawa Baba ambayo hata kama umekunywa dawa ya kizungu iko na kemikali, umeji overdose, ukipiga Baycaro hapa mambo safi.
Sasa Watanzania wamepata taarifa hizi njema kabisa ambazo wengine zinawainua vitandani, wanatamani kujua wapi sasa wanaweza kuzipata dawa hizi, utaratibu wa kuzipata, mawasiliano na vitu kama hivyo. Tunawapataje?
Kwa hilo tunamshukuru Mungu, tuko vizuri, mikoa yote tunapatikana, na pia Watanzania wataona na duniani kote namba zinatembea hapo mbele. Namba zitatembea hapo mbele, wachukue hizo namba wapige. Kutakuwa namba WhatsApp, kutakuwa na email, yani namba za kila namna. Watafikiwa mahali walipo. Kikubwa sisi tupo kwa ajili ya kuokoa taifa. Na pia na washukuru viongozi wa serikali, waziri wa afya na yeye alipigania sana na anapigania sana, rais naye anapigania sana. Rais anatambua huo mchango, hata kipindi yuko makamu anatambua, waziri anatambua, wanajua kuhusu hii kitu, hii Baycaro. Sasa unapopata dawa hii, maana yake unapata dawa reality OG ambayo haina kemikali. Kwa hiyo Watanzania pia hii dawa inasaidia hata wale wenye sukari, kama ilikuwa ni ya kupanda, ukinywa Baycaro basi utakienda kupima utakuta sukari imeshuka. Kwa hata kama unaumwa na magonjwa mengine, kamata Baycaro, ndani ya dakika 10 sikilizia, utaona matokeo. Naam.
Huyu ni mtaalamu anakuambia si tu kwa matatizo ya upumuaji, unaweza kutumia dawa hizi kwa wewe ambaye una matatizo yoyote ya kiafya, hujisikii vizuri, misuli na kusumbua, matatizo ya kisukari, sukari ya kupanda, kushuka, pressure na vitu kama hivyo. Unaweza kutumia dawa nzuri kabisa kutoka Baycaro. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wewe Mtanzania unapata afya bora, sio kufanya biashara watajirike. Wanataka kukusaidia wewe Mtanzania. Ndio maana upatikanaji wa dawa zao ni nafuu kabisa na gharama ni nafuu. Yaani ukisikia gharama za dawa hizi utajua kwa hakika kwamba hawa wana lengo la kukusaidia wewe Mtanzania. Sijui kama utakuwa neno la mwisho labda la kuaga watazamaji wetu.
Neno langu ni kwamba nilifikishe Tanzania kwa Watanzania duniani kote. Kinga ni bora kuliko tiba. Nyinyi watu ambao bado hamjapata magonjwa na magonjwa mengine, mjipatie dawa Baycaro. Ukinywa hii dawa huwezi kupata. Ila tuna ushuhuda wa watu wengi na pia viongozi wapo wakubwa wanaelewa hii kitu. Sana sana nitoe shukrani kwa waziri wa afya, kwa rais, naye amesimama ni jembe. Nia yake watu wamekuwa hata wakibezabeza kuhusu chanjo. Yeye katika ukiwa mtu na akili timamu huwezi kupinga, kwa sababu yeye nia yake ni kuokoa. Kwa hata sisi tunamuunga mkono, sio tunafanya hivi maana tunamuunga mkono.
Haya ndio maneno yake ya mwisho. Kwa mawasiliano zaidi unaweza pia ukatembelea kwenye kurasa zao mbalimbali, lakini nambari ya simu ni kama ambayo inapita hapo chini kupitia screen. Namna ambavyo unaiona hiyo ndio nambari ya simu ambayo unaweza ukawapigia Baycaro ukapata mawasiliano nao na ukapata dawa hiyo. Nimekuambia kwamba mikoani kote unaweza kupata, na njia nyepesi kabisa ya kuweza kuzipata ni kupiga nambari hizo. Endelea kutazama Global TV Online. Mimi ni Kisa Daniel, mpaka wakati mwingine nikutakie siku njema.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Baycaro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Baycaro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Baycaro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.